Haleluya. Ndiyo, tunashukuru Mungu kuona ametupatia tena asubuhi ya leo ili sote pamoja tushiriki kando kando ya neno lake. Tunasema Mungu apewe sifa. Tunashukuru Mungu kuona Mungu ameleta ndugu yetu Baseme, msafara alikuwa nayo, amefikisha salama katikati yetu. Tunasema Mungu ashukuriwe sana. Karibu ndugu. Hivi tunaweza kusimama tukabidhi kusanyiko letu la asubuhi ya leo mikono ya Mungu. Tunaanza kusanyiko kwa jina la Bwana na mkombozi wetu Yesu Kristo. Sote pamoja tunaweza kuomba Mungu tukabidhi kilte yetu ama kusanyiko yetu mikono ya Mungu asubuhi ya leo. Tuombe. Mungu Baba yetu mwenye rehema na mwenye upendo, unastahili sifa na shukrani kuona tumepewa ile fursa asubuhi ya leo kukusanyika mahali hapa ili tena tuweze kusikia mausia yako. Tunaomba rehema na neema zako zikuwe juu yetu. Ukiangalia makosa yetu, Mungu hauwezi kutukubali, lakini kufuatana na kazi ulifanya pale Golgotha, ulimwaga damu yako kwa ajili yetu. Tunaomba utuhurumie, utusamehe makosa yote ambayo tuliweza kufanya, yote ambayo ilikuwa kinyume na neno lako. Baba, usiangalie hili, lakini uangalie kazi kubwa ulifanya Golgotha, kumwanga damu yako kwa ajili yetu. Tumefika hapa Baba, tukipenda uwepo wako uwe pamoja nasi asubuhi ya leo, tupate tena kusikia neno lako ambalo linatutayarisha kwa ujio wako, neno lako ambalo linatupindua, linatufanya tuwe Wakristo, tuwe watakatifu, neno ambalo Baba tunaamini linakuwa msaada kwetu. Yeyote ambaye anakuwa na shida ya kiroho kama vile ya kimwili, msaada ni wewe Yesu Kristo. Mgonjwa ni wewe unamponya, mwenye hayaokolewa ni wewe unamuokoa. Na kwa yote tunasema sifa, shukrani, nguvu tukufu zikuwe zako milele. Mwanzo na mwisho ya kiti hii ya tunaiacha mikono yako, tukiamini ya kwamba wakati tunakusanyika ndani ya jina lako na uko pamoja nasi, sababu ndio vile uliweza kusema kulikuwa wawili watatu katika jina lako na wewe unakuwa pale. Tunaomba uwepo wako hapa katika jina la Yesu Kristo, kwa machozi tunaomba tukishukuru. Amen. Tunaweza keti. Ndugu ataweza kutuongoza katika wimbo ya kumshukuru Mungu.
Tutamwabudu Mungu wetu kwa furaha katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Hakuna wa kufanana na Yesu,
Hakuna wa kufanana naye,
kweli hakuna wa kufanana na Yesu,
hakuna wa kufanana naye,
kweli hakuna wa kufanana Masia,
hakuna wa kufanana naye,
kweli hakuna wa kufanana Jehova,
hakuna wa kufanana naye,
kweli anaweza, anaweza Yesu, anaweza, hakuna wa kufanana kweli yeye Kweli hakuna wa kufanana na Yesu, hakuna wa kufanana. Kweli yeye anaweza, Yesu yeye anaweza, Bwana Yesu anaweza, hakuna wa kufanana naye. Unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili kupewa sifa, unastahili ewe Bwana, unastahili kupewa sifa, unastahili Bwana wa mabwana, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili kushukuriwa, unastahili ewe Bwana, unastahili kushukuriwa, unastahili Bwana wa mabwana, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili. Tutamwimbia sasa Bwana kwa furaha, tukisimama. Kweli kwa neema tunaishi kwa neema ya Bwana Yesu. Neema tunaishi kwa neema ya Bwana. Kweli kwa neema tunaishi kwa neema ya Bwana Yesu. Neema tunaishi kwa neema ya Bwana. Na kupumua twapumua kwa neema ya Bwana Yesu. Neema tunaishi kwa neema ya Bwana. Na kuishi neno twaliishi kwa neema ya Bwana Yesu. Neema tunaishi kwa neema ya Bwana. Kweli kwa neema tunaishi kwa neema ya Bwana Yesu. Neema tunaishi kwa neema ya Bwana. Kweli kwa neema tunaishi kwa neema ya Bwana Yesu. Neema tunaishi kwa neema ya Bwana. Na kukusanyika twakusanyika kwa neema ya Bwana Yesu. Neema tunaishi kwa neema ya Bwana. Neema, neema, neema. Haleluya, neema, neema, Yesu atukomboa. Neema, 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 haleluya, neema, neema, Yesu atukomboa. Neema kwa wandugu, neema, haleluya, neema, neema, Yesu atukomboa. Neema kwa wadada, neema, haleluya, neema, neema, Yesu atukomboa. Neema kwetu sote, neema, haleluya, neema, neema, Yesu atukomboa. Kweli kama si wewe Bwana ningekuwaje leo? Kama si wewe Bwana ningekuwaje? Kweli kama si wewe Bwana tungekuwaje leo?
Yote kwa ajili yangu nampenda, haleluya, nampenda, oh, amen, nampenda Bwana Yesu, nampenda, oh, amen. Nampenda, haleluya, nampenda, oh, amen, nampenda Bwana Yesu, nampenda, oh, amen, mpenda, haleluya, nampenda, oh, amen.
Basi tutaomba Mungu. Naweza kuimba. Tutaomba. Mungu Baba, asante, tunatoka kuimbia upewe sifa na shukrani. Tunaendelea kujikabidhi mikono yako, tukiamini utaendelea kuwa pamoja nasi. Na Baba, tungali leo jana, leo hata milele. Mizigo yetu na shida zetu zote tunazileta mbele yako, tukiamini Mungu utatushughulikia. Asante sababu wakati tunakuja hapa tunajua mmoja mwenyewe msaada kwetu ni wewe Yesu Kristo. Fanya kazi yako ndani ya mioyo na nafsi zetu, na hali ya maisha yetu hapa kudunia tushughulikie. Roho Mtakatifu ashuke atuongoze katika mambo yote, jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Number 179. Ni kutamu sana kwangu kumutegemea Yesu, kuamini neno lake na ahadi zake bora. Yesu, Yesu ninaamini, ninajua wema wake. Yesu, Yesu ninapenda, ni rafiki wa thamani. Ni kutamu sana kwangu kumutegemea Yesu, kuamini damu yake, kusafisha dhambi zangu. Yesu, Yesu ninaamini, ninajua wema wake. Yesu, Yesu ninapenda, ni rafiki wa thamani. Ni kutamu sana kumutegemea Ninapenda, ni rafiki wa thamani, kumutegemea Yesu ni furaha yangu yote. Yesu ni rafiki bora anayetembea nami. Yesu, Yesu ninaamini, ninajua wema wake. Yesu, Yesu ninapenda, ni rafiki wa thamani. Amen.
Haleluya. Mungu apewe sifa. Hivi tunaingia mu kipindi cha kusikia neno la Mungu. Nadhani sote tutaweza kufuata mu Kiswahili. Kama hakuna mwanaweza kufuata mu Kiswahili, anaweza kutuambia amen. Nadhani nawaza sote tunasikia Kiswahili, sivyo? Okay. Hivi tunasimama kidogo tuweze kwa kuheshimia neno la Mungu, kusoma neno la Mungu ndani ya kitabu cha Yohana 14. Tunaanza 18 tutaishia mpaka 23. Tunasoma jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Yohana mlango wa 14 na mstari wa 18 hadi kwa 23. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Bado kitambo kidogo na ulimwengu hautaniona tena, bali ninyi mtaniona, na kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai. Siku ile ninyi mutatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anayependezwa nami, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Yuda si yule asiye Iskarioti akamwambia, Bwana, imekuwaje ya kwamba wataka kujidhihirisha kwetu, wala si kwa ulimwengu?
Kudhihirisha kwetu ulimwengu
Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao yetu ndani yake.
yake.
Amina.
Amina. Mungu abariki neno lake kwa jina la Yesu Kristo. Tunaweza keti. Ile siku ya Vendredi, ile siku ya Ijumaa tulizungumza juu ya kuwa katika uwepo wa Bwana. Nikizani wakati tunapatikana kwanza hapa tuko muwepo wa Bwana, sababu yeye pekee aliweza kusema mahali kuko wawili ama watatu mjina langu nami nitakuwa pale. Ni kusema Mungu kwanza yeye hajali na wingi wa watu ama shida yake haiko watu wadogo ama wengi, watu wawili ama watatu Mekuo condition inaomba kukua na ndani ya neno lake.
Amen.
Kwenye neno lake haliko na yeye haiko pale. Na Yesu Kristo ndio ule ule jana, leo, hata milele. Pale kumwanzo, sawa vile ninasema mara mingi, Mungu alikuwa akikusanyika na watu wawili tu. Alifanya miaka ngapi? Mimi sijue na wewe sijue. Biblia inatuambia kila mara Mungu alikuja kukusanyika na watu wawili, yaani Adamu na Eva.
Lakini
Ile ilikuwa kusanyiko yake, na Mungu alikuwa anatosheka na Adamu na Eva walikuwa wanatosheka. Ya muhimu walikuwa wakishika neno la Mungu yenye Mungu alikuwa akiwaambia, ile muti ya kujua mazuri na mabaya, wakati mtaikula utakufa, na hii asamblea itakufa, na mimi sitakuwa pamoja na nyinyi.
mkusanyiko.
Nikusema kusanyiko itaishia pale. Mungu wa rehema na neema hakuacha mwanadamu apotee, akakuja akajifanyia kitoto ndani ya tumbo ya Maria, akazaliwa, akaitwa Emanuele, yaani Mungu pamoja nasi. Alitembea hapa kudunia, ule Mungu mwenyewe aliumba mbingu na vyote vilivyomo, na benye baliacha nakuya hawakumtambua, sababu walikuwa muhali yenyewe wao walikuwa hawawazie. Watoto ya Israeli walizania Mungu atakuya na malaika na jeshi kubwa sana na shindo kubwa sana. Ni kweli walikuwa wanajua kama ule Mungu ni Mungu wa ajabu, hawezi kuya ovyo ovyo. Kwa sababu Mungu anakuwa anajifunua mnamna ya urahisi, alijishusha. Biblia inasema alijifanya kuwa mtu sawa na sie, akavala ngozi ya mtu sawa na sie, alinyenyekea, alishuka muhali ya chini sana, kwa jinsi Mungu alifikiria na kiwango cha kushukula na miguu ya viumbe vyake. Mungu alijishusha sana, akajifanya msukula wa kushukula miguu ya viumbe vyenyewe aliweza kuumba, yaani wa mitume. Mnajua ile habari wakati ya meza ya Bwana Mungu, yaani Yesu Kristo alisukula miguu. Ni kusema alifanya kazi ya mwisho mu makazi zote. Mungu akajishusha juu ya nini? Juu ya kuja kutafuta tu mwanadamu mwenye amekuwa amepotea. Mungu apewe sifa sana. Sasa wakati anakuja alikutana wa mitume, aliweza kuwaita, alitembea pamoja nao, na mbele aende akaweza kuzungumza nao, akawaambia, ninaenda lakini sitawaacha yatima. Hakuna mtu mwenye ambia watu kama nitawaacha yatima, kama ule mtu haiko baba yao. Munifuate vizuri. Wakati Yesu anasema naenda sitawaacha yatima, mwenye anaweza kuwa pembeni anapaswa kujiuliza, huyu yatima ni kusema ni baba anatafuta kwenda au anapenda aende na asiache mayatima. Yesu alijua kama yeye ndio baba, na ndio maana watu wanakuwa na shida sana ya kuelewa ya kwamba Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni kitu kimoja, yaani ni Yesu Kristo. Akiwa Baba, na ni kusema Mungu akivala mwili aliweza kuambia mitume ya kwamba sitawaacha yatima, mimi kama vile baba yenu mjue ya kwamba sitawaacha yatima. Na ni kweli hawezi kutuacha yatima, sababu yeye hawezi kufa. Haiko mwanadamu kama sie. Sisi ndio baba wetu wanakufa, wanatuacha mayatima, lakini yeye hakukufa. Biblia inasema yeye iko hai mpaka leo, iko hai. Na wakati anasema hata tuacha yatima, alisema kweli. Na unaona sasa shairi ya 13 ndio inasema bado kitambo.
19. Bado kitambo kidogo na ulimwengu haunioni tena. Nyingine tafsiri inasema na ulimwengu hautaniona tena, bali nyinyi mtaniona, na kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai. Ni kusema bado kitambo mtaniona mimi siko, lakini niko hai. Sababu Biblia inasema Mungu ni roho na Mungu hawezi kufa. Dunia haiwezi kumjua Mungu, dunia haitamjua Mungu, sababu dunia iko ndani ya giza. Meapa Yesu iko anasema na bamitume akijua ya kwamba bamitume banapaswa banamuelewa, banajua kenye yeye iko. Alikuwa amesha kuambia. Mnakumbuka wakati yenye Filipo alikuwa pamoja na Yesu, Yesu akimwambia habari za Baba, Filipo akasema, kila mara unatuambia Baba, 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 ni siku nyingi unasema Baba, ingekuwa mzuri utuoneshe ule Baba. Yesu akashangaa sana kuona ya kwamba watu wenyewe anatembea nao ile masiku zote, anaishi nao, vitendo vingi alifanya vilikuwa vinaonyesha chenye iko, sababu kila mtu kazi yake inaonyeshaka chenye yeye iko. Kama mtu iko mécanicien, ukafika pale ukamuuliza ukasema unakuwa mécanicien, na iko anatengeneza gari, unauliza ule mtu iko anafanya mécanique, nikusema wa kutengeneza magari, mtu wa kutengeneza magari iko anatengeneza magari, wewe unamuuliza, je, wewe unakuwa mwenye kutengeneza magari? Ule mtu wa kutengeneza magari akiwa mwenye kufanya kazi ya kutengeneza magari atashangaa kuona mtu anamuuliza, je, unaniuliza mimi natengeneza magari? Sio, ni kazi yangu, angalia niko naifanya hapa sasa. Ni kusema mtu anajulikana kwanza kukazi yenye iko anafanya. Yesu alishangaa kuona kama anatembea na mitume, vyote vyenye alikuwa anafanya vilikuwa vinaonyesha chenye Yesu iko, vilikuwa vinaonyesha uungu wake. Mwalimu uko na mkuta iko naandika kubao na chaki, iko nafundisha, kisha unamuuliza, je, unakuwa mwalimu? Mwalimu atashangaa anasema, si unaona kama wanafunzi wako mbele yangu na mimi naendelea kuwafundisha na ninashika chaki na ubao uko hapa nikiwaona. Atashangaa tu. Ni kusema mtu anajulikana kwanza ku hali ku kazi yenye uko anafanya. Kazi yenye uko anafanya inaonyesha chenye huko. Na sisi kama vile Wakristo hatupendi Wakristo ya midomo. Ni siku nyingi tunasemanga na midomo, mimi ni Mkristo, mimi ni Mkristo. Hii maneno ya Mungu wakati tunaisikia hayo peke, ukishaipokea ndani ya moyo na nafsi yako itaonyesha hali yenye uko ndani. Mkristo haiko midomo, Mkristo ni maisha, sababu Yesu ye peke aliishi hapa kudunia na watu walimuona, balijua kama yeye ni nani kufuatana na bidii alikuwa anafanya. Filipo wakati alimwambia utuoneshe Baba, Yesu alipata tu kushangaa, anasema hii masiku yote na ilitabiriwa tangu kumwanzo kule ya kwamba siku mbili itafika, vipofu vitaona, vilema vitatembea, mabubu watasema. Sasa unaweza kusema vile juu ya nini? Alishangaa sana. Ni inaonekana ya kwamba wanafunzi nao pia walikuwa wanatembea na Yesu Kristo na hawamjue. Sawa vile leo watu wanatamka Yesu ndani ya vinywa vyao, lakini hawamtambue ni nani, hawajue Yesu ni nani, hawamtambue ni nani. Mimi wanasema Yesu, Yesu, Yesu. Ukamuuliza Yesu ni nani, ataishia tu kusema Yesu ni mwana wa Mungu. Ile wakati ya kuwa mwana wa Mungu ilipita, sababu ilibidi yule mwana wa Mungu akufe, abambwe kwa msalaba, na akisha fufuko sio hivyo tena, yeye sasa anakamata hali nyingine. Tunajua kwamba wanafunzi nao, wanafunzi wake walitembea naye, hawakumjua, hawakumtambua, hawakujua kama yeye ni nani. Ndio maana Filipo aliuliza, utuoneshe Baba. Yesu akajibu akasema, anayeniona mie ameona Baba.
Ile inatosha. Sisi wakati tunaona Yesu Kristo hatumuone mahali ingine, hatumjue Yesu Kristo mahali ingine. Tunajua kama Yesu Kristo ndio ule Mungu mwenye aliumba mbingu na vyote vilivyomo katika hii dunia. Mbingu na dunia ni ule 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 Yesu Kristo ndio mwenye alifanya ile kitu. Sasa hapa yuko nasema na wanafunzi, bado kidogo hamtaniona na dunia, bado kidogo mtaniona ninyi, hii dunia haitaniona. Na anaendelea anasema sasa, siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Siku ile ni leo, hapana kesho. Leo ndio tunajua sasa kama Mungu, yaani Yesu Kristo, iko ndani yetu.
Amen.
Leo tunajua ile. Na siri mkubwa kudunia yenyewe watu hawajue. Siri mkubwa ni kusema Mungu, yaani Yesu Kristo ndani ya mtu. Ni siri ya mkubwa watu hawaelewe. Mungu ndani ya mtu, hiyo siri kubwa sana. Yenye ilifichwa masiku zilizopita, lakini leo tumetambua kwamba Mungu hayuko fasi nyingine. Mungu hapatikani ndani ya vibambasi ya hii kanisa, hapana. Mungu yuko ndani ya watu leo. Sababu tukasoma pale chini kabisa 23, ndio anasema 23 anasema hivi.
23.
Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na tutafanya makao kwake. Yesu yuko wapi leo? Tunapenda tukue ndani ya uwepo wa Mungu. Wapi sasa? Kwenye tunapaswa kuwa pamoja naye ni wapi? Yesu anasema yeye peke, mimi na Baba mimi naenda, lakini tuko tunakuja, mimi na Baba tutafanya makao ndani yenu. Mungu ndani ya watu leo. Na ule mtu mwenyewe amepokea neno la Mungu au mwenyewe amepokea Yesu Kristo akiwa mwenye kuwa na neno la Mungu ndani mwake, ogopa ule mtu ni mtu wa mastaajabu, ni mtu wa kuogopa, ni mtu mwenyewe anaweza sema kitu na kile kitu kinakuwa. Mtu akishakuwa na Yesu Kristo ndani mwake ni mtu wa ajabu sana, ni mtu mwenye haiko mtu wa kawaida tena. Sisi ambao tumepokea neno la Mungu sio watu wa kawaida tena, sababu tunakuwa na Mungu ndani yetu. Na yeye anasema sasa ile wakati tunakuwa naye ndani yetu, na wakati tunasema Mungu ndani yetu ni kusema neno lake. Hii neno la Mungu linaingia ndani ya mioyo na nafsi zetu, linakaa mule ndani, tunakuwa na vyote, hatukose hata kitu kimoja. Watu wanasumbuka bure huku nje wakiomba kufanya hivi kusudi mpate kitu fulani. Ni Mungu, Yesu Kristo alirahisisha ile mambo akasema, kama maneno yangu inadumu ndani mwenu, mnaombe kenye mnapenda, mnaweza kuomba chochote mtalomba, inalomba maneno yangu ikuwe ndani mwenu. Sasa tunaona ya kwamba ndani ya kitabu cha Waefeso sura ya 2 tunasoma pale Waefeso sura ya 2, hata nami nitafutia hapa Efeso. Okay, sura ya 2 mstari 22. Biblia inatuambia hivi
22.
22.
Katika yeye ninyi nanyi mnajengwa pamoja kuwa maskani ama hekalu ya Mungu katika Roho. Amen.
Haleluya. Hii andiko inatuambia kwamba ninyi, lakini ninyi mnajengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Ni kusema mtu, makao ya Mungu inakuwa ndani yako, inakuwa ndani yangu, ninyi, wewe na mimi. Mungu anafanya makao ndani ya mtu. Ni kitu cha kushangaza sana kuona ule Mungu mwenyewe aliumba mbingu na vyote vilivyomo, alitengeneza vitu vya maajabu sana, anaumba vitu, milima, mabonde, maji, nuru, Na vingine vyote alikuwa akisema, kisha anakuja kufanya makao ndani ya mwanadamu. Ni kitu cha kushangaza sana, na ni kitu watu hawaelewa mpaka leo. Watu hawaelewa Mungu ndani ya mtu. Ni kitu cha kushangaza. Ni kweli, na sisi tungekuwa ile wakati Yesu alikuja hapa akitembea, wale watu nao walikuwa wanajiona, wanauliza namna gani mtu kama huyu anaweza kusema mambo na anaonyesha kama yeye ndio Mungu. Nao walikuwa wanashangaa, mtu awe Mungu. Ni kitu cha kushangaza. Leo kuna watu wana Mungu ndani yao, na kusema unakuwa kama Mungu kadogo hapa dunia, wakati unatembea, wakati unasema, wakati unafanya, unakuwa Mungu mdogo mwenye kutembea hapa barabara na watu hawajue. Na ndio maana wenye walitutangulia walifanya vitu vyenyewe vinakuwa vya maajabu isiyoeleweki na watu. Sababu gani? Sababu walikuwa na Mungu ndani yao. Ni kitu cha kufikiria kuona Mungu mkubwa mwenye aliumba mbingu na vyote vilivyomo, ule Mungu anafika anaikala ndani yako, anafanya makao ndani ya nafsi yako, ndani ya moyo wako. Ule Mungu mwenye aliumba mbingu na vyote vilivyomo, unakuwa mtu sio mtu wa kawaida, unakuwa mtu wa ajabu, unakuwa mtu mwenyewe ukasema kitu na kile kitu kinakuwa. Ni kusema Mungu leo haiko nafasi nyingine, Mungu anapatikana ndani ya watu. Sababu hapa tumekwisha kuona kwamba anasema mimi na Baba yangu ninaenda, lakini niko narudi. Mimi na Baba yangu tutafanya makao wapi? Ndani yenu. Mungu anaikala ndani ya watu leo. Mungu anakuwa ndani ya watu, anaketi humo akiongoza watu. Watu wengi hawajui hapa, lakini walio wa Mungu, Mungu anaketi ndani yao na wao wanatambua kama ni watoto wa Mungu. Na ukishakuwa mtoto wa Mungu unakuwa na roho ya Mungu. Ile roho, sababu Biblia imetuambia pale tunakuwa makao ya Mungu katika roho. Sababu Mungu yeye ni roho. Kuna roho mbili, kuna roho ya shetani na roho ya Mungu. Hizi roho mbili zinatafuta zikae ndani ya watu, zinatafuta zifanye makao yao ndani ya watu, na Mungu naye anapenda afanye makao yake ndani ya mtu. Ndio maana Yesu wakati mbele aende akiwa mwenye kuzungumza na mitume wake, anasema sasa ninyi ile siku mtatambua kama mimi niko ndani ya Baba na ninyi mko ndani yangu, na ile saa mtatambua. Tunatambua sasa leo, tumefunuliwa sasa leo kama Mungu amekwisha kuja na anafanya makao ndani yetu, na sisi tunaitwa watoto wa Mungu. Hakuna cha kututisha tena ukiwa mtoto wa Mungu. Na ndio maana Mungu mara mingi anaambia watoto wake, anasema msiogope. Yeyote ambaye ni mtoto wa Mungu hana woga hata kidogo. Hii neno msiogope inaandikwa ndani ya hiki kibiblia. Hii Biblia tunakuwa nayo, neno msiogope, tulifanya hesabu, inaandikwa ndani mara 365. Na tukaangalia mwaka mzima una siku 365. Ni kusema kila asubuhi wakati unalamuka, sauti ya Mungu inakwambia usiwe na woga, usiogope, niko pamoja nawe. Mtoto wa Mungu hana woga hata kidogo. Na Biblia inasema chochote kenye kinatufikia sisi ni kizuri, sababu Mungu aliniambia asubuhi nisiogope, sina woga. Hasara inakuja, anasema Mungu pewa sifa, sababu unajua hali yenyewe inakuwa ndani, unajua. Na Mungu anajua kila kitu. Mungu hasahau hata kitu moja. Mungu anajua kila kitu. Ni kusema Mungu makao yake sio fasi nyingine, makao yake ni ndani yako. Anapenda aikae ndani yako, akuongoze. Ukiwa mwenye kuongoza pikipiki iko na wewe, mwenye kuongoza gari iko na wewe, kama ni ndege iko na wewe, kama uko nyumbani iko na wewe. Wapi? Ndani ya moyo na nafsi yako. Ni hapo Mungu anapenda uketi, sababu Mungu ni roho.
Ni watu hawapendi hiyo, ukawaambia watu wanapenda mpaka mambo ya dunia. Watu wanapenda wapate magari, manyumba, ni vizuri. Vyote vile tunapenda tupate, tutavipata, lakini ya muhimu yenye Mungu anapenda, anapenda akae ndani yako. Anapenda makao yake iwe ni ndani yako, sio nafasi nyingine. Ndio maana Mungu alipenda kuzungumza na mitume, na wakati mbele aende, alipenda awaoneshe ya kwamba makao yake itakuwa ni ndani yao. Na hakika tukasoma ndani ya, tukiendelea kusoma hiyo nafasi, ushairi ya verses 26, soma hapo 14, Yohana 14:26, 14:26, Yohana.
26. Yohana 14:26. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Amen.
Haleluya. Huyu consolateur ni kusema mfariji, huyu Roho mfariji, yaani Roho Mtakatifu atatumwa kwetu na atatufundisha kweli yote, sababu hakuna kitu kingine kenye kinaweza kuongoza mwanadamu isipokuwa ni roho.
Mfariji.
Kuko roho mbaya na roho mzuri. Mwenye na roho ya mzuri, yani roho ya Mungu ile ikimuongoza, utaona ule mtu ana akili timamu, anatembea muhali yenye kuwa sawa sawa, sio mtu wa kugaragara huku na huku. Ni mtu mwenyewe anaenea, mtu mwenyewe anaongozwa na roho ya Mungu. Hii roho yaani Roho Mtakatifu ni kitu kenye wametume balingojelea. Mungu aliwaahidia Yesu Kristo mbele aende, akawaambia akasema, ninyi mwende mkangoje ile roho itashuka juu yenu na itawaongoza katika kweli yote. Walikuwa tena ngoja, ndio maana wamitume hawakuhubiri mbele, balingoja Roho Mtakatifu, sababu Yesu aliwaambia mwende Yerusalema, mwende mketi huko, nitawatumia msaidizi. Bila Roho Mtakatifu hakuna mwenyewe anaweza kuweza maisha yetu tunaishi hapa dunia leo. Dunia inakuwa na ushawishi mkubwa sana kushindia vitu vyote. Bila kuwa na Roho Mtakatifu hautaweza ushawishi ambayo inakuwa kwa dunia ya leo. Ushawishi mbaya sana, muhali mbaya sana. Yeye tunakuwa tunaishi wakati mbaya sana. Biblia inasema ndani ya kitabu cha Timotheo sura 3:16 kama sidanganyike, inasema siku za mwisho ni siku za hatari. Na leo tunaishi siku za mwisho. Mwa hizi siku za hatari, bila Roho Mtakatifu awe kiongozi wako, akiwa ndani ya nafsi yako na roho yako, bila ile, ndugu dada yangu, hawezi kuweza. Ushawishi, utongozi inakuwa mkubwa sana, uvuto ya dunia vinakuwa muhali ya juu sana, na yeyote asiyekuwa na Roho Mtakatifu na roho ya Mungu, mtu kama ule ataongozwa na shetani na utafanya vitu vyenye haviwezekane. Ndio maana unaona leo wakati watu wanakuwa hawana roho ya Mungu, wanafanya mambo na Mungu yeye peke anashangaa. Mungu anashangaa kuona mwanadamu anafikia mwile hali ya kuweza hata leo juu ya chuki, juu ya mauaji, wanakamata mtoto mdogo wanamtwanga ndani ya kinu, wanaua watu kama vile nyama, wanafanya mambo sio ya kawaida, sio tena ya yenye Mungu. Mume anaweza kamata mume mwingine na wanafanya harusi, wanaenda wanabarikia ndoa yao, wanasema ni sawa. Ni mambo yenyewe sawa vile Biblia inasema siku za mwisho zitakuwa sasa siku ya Sodoma na Gomora. Sodoma na Gomora ilikuwa ni mchafuko ya hali ya juu sana.
Mchafuko ya hali tu. Watu leo wanapenda hata wavue manguo watembee uchi. Ni huko watu daere huko Ulaya kunakuwa watu wanatosha, wao wanasema sisi tunapenda tukue sawa vile Adamu na Eva walikuwa uchi. Donc watu leo wanapenda wawe watembee uchi. Watu wanafanya wakikamata umbwa, mke anakamata umbwa anasema anakuwa mume wake. Ili inakuwa leo. Donc na mpaka na nyama nadhani zingekuwa na akili zingeshangaa. Zingeshangaa. Unaona kama hali hii tunakuwa ndani inakuwa na utongozi, inakuwa na hali mbaya sana. Alo, ni kusema mtu asiyekuwa na roho ya Mungu, mtu asiyepokea roho ya Mungu ndani ya moyo na nafsi yake, ule mtu amepotea. Ule mtu iko mahali mbovu sana, na kitu kimoja kinawakilia tu kwa kumtosha pale ni kusema Mungu asikie neno la Mungu, na akishasikia neno la Mungu aokolewe, abadilike. Sasa shetani ni kujanja sana, anageuza mambo. Leo shetani ameshafanya, anatuma wahubiri sasa wake, sababu kuna wahubiri wa shetani na kuna wahubiri wa Mungu. Imeandikwa vile ndani ya kitabu cha Wakorintho ya kwamba kuko wahubiri wa shetani na kuna wahubiri wa Mungu. Shetani naye ameshatuma watu kumasoko, barabara. Wale watu hawaoneshi watu wapokee roho ya Mungu au waokolewe. Hapana, watawaambia ninyi muamini Mungu, muamini Yesu, atakupa gari, atakupa nyumba, atakupa sijue pesa, atakupa kazi. Wanaelekeza watu kwa vitu vya dunia, lakini hawapendi kuonesha watu ya kwamba wanaweza kupokea roho ya Mungu juu Mungu ni roho, na ule Mungu apate kuwaongoza mwa hizi nyakati za hatari zetu tunaishi ndani. Ni kusema mambo imeharibika leo, wahubiri wengi wanakuwa barabarani. Ninaangalia ninashangaa kuona hawahusiki na nafsi za watu. Ijapokuwa Mungu anapenda aishi ndani ya nafsi ya mtu, Mungu shetani naye anafanya namna yake yote kuongoza watu wapende vya dunia. Yesu anasema mimi naenda, lakini muda kitambo dunia haitaniona, lakini ninyi mtaniona. Leo sisi tuko tunaona Mungu. Wakati mimi naona Mungu, wakati mimi natafuta kuona Yesu, nitaona ule dada ama ule ndugu mwenye akiwa na neno la Mungu ndani mwake, mwenye akiishi neno la Mungu, nitatambua ya kwamba huyu ni Mungu iko ndani yake. Sasa tunaona kwamba wakati Mungu anachagua kukaa ndani ya mtu, ni yeye peke tu. Mungu yeye peke tu ndiye anakaa Mungu. Shetani yeye akishaingia ndani ya mtu, haikae ndani yeye peke. Anaita zingine madaimoni za kila aina zimekaa ndani ya mtu, zinafanya desordre nilisema zinafanya maharibifu. Shetani hawezi kaa ndani ya mtu peke yake. Hawezi. Yeye anakaa humo na madaimoni zingine zinakaa humo na zinaleta mafarakano, zinaleta fujo, sababu kwenye shetani hiko hakuna uongozi. Kila daimoni inafanya chenye inataka, inakaa ndani ya mtu, na kila daimoni inafanya chenye inataka. Mungu yeye anasema ni mie peke nitakaa ndani yenu, mie peke, sio mtu mwingine. Mtu mmoja anakaa ndani ya mtu, na ule mtu ni Yesu Kristo. Wakati Yesu Kristo anakaa ndani ya roho na nafsi yako, atakuongoza muhali ya amani na salama. Na Yesu alisema, ninaenda ninawapatia amani, lakini amani ninawapatia sio kama amani dunia inawapatia. Wakuu wa manchi zetu wanasema watatupatia amani. Sio amani, hapana, ni uongo mtupu. Hakuna amani. Amani yenye Yesu anasema anatupatia ni amani ya roho yako. Unatulia ndani ya roho yako, unatulia, unakuwa mwenye heri, sababu unakuwa na ule Mungu mwenye aliumba mbingu na vyote vilivyomo, anaketi ndani yako. Sasa Tukiwa mwa hii mwili tunapenda uwepo wa Mungu iwe au pamoja nasi muhali zote. Tunaona wa mitume muhali ya kimwili, nasi pia tukiwa muhali ya kimwili tunaweza kufanya makazi zetu tukitumia nguvu zetu. Na inafikia wakati tunafanya makazi na tunashindwa. Watumishi wa Mungu, yani Petro na wengine walikuwa wakiloa samaki, na wakati walikuwa wakiloa samaki wakitafuta, walienda tafuta samaki, walifanya usiku mzima yote wakitafuta samaki, wanatupa nyavu hapa hawapati, wanatupa nyavu hapa hawapati, wanatupa nyavu hapa hawapati, hawakupata. Mnamna yao yote walitafuta, walitafuta mu aina zote wapate samaki. Ilifikiria wakati wenyewe walishindwa. Ilikuwa wakati ya masubuhi, wakiwa wenye kufadhaika, wakisema tumefanya usiku mzima hatupate kitu, hii masiku hii usiku yote hatukupata hata kitu kimoja. Ilibidi uwepo Yesu Kristo akaribia hapo, na wakati aliwaambia mkamate nyavu zenu muzitupe hapo, mtupe ile nafasi ile. Wangeweza kusema tulitumika hapa, tulitupa nyavu hapa, tulifanya hiki na kile, hatukupata. Hawakufanya ubishi, sababu mbele ya Yesu Kristo ama neno la Mungu hakuna kubisha. Yesu akasema tupa nyavu pale mutapata. Balitii. Na wakati walitii wakatupa nyavu hapo, wakapata samaki na wakashindwa kuzitosha. Ilikuwa vigumu sana, walipata. Ililomba uwepo wa Mungu, ililomba Mungu akuwe pamoja nao na wakapata. Ya muhimu sasa ni kuonesha ya kwamba Mungu anapenda akuwe kwanza na weye, akuwe ndani yako, na ile wakati chochote chenye utalomba utakipata. Mungu ndani ya watu. Leo Mungu anapatikana wapi? Ndani ya watu. Lakini Mungu kwanza iko ndani ya neno lake, amekamata maneno yake yote yenye inahusu kazi yake, yenye inahusu kutenda kazi zake, amekamata maneno yake, ameitia ndani ya kitabu kimoja chenye kinaitwa Biblia, na anasema maneno haya mkiyashika, maneno haya mkiyakamata, chochote mtachohitaji nitawapatia, mutaipata. Mungu akishajua unakuwa na neno lake na unashika neno lake, na anajibu kwa mafikiri. Mafikiri tu. Nilikuwa nikizungumza tena, nadhani kama ni hapa na wandugu, Mungu anajibia kwa mafikiri ya wote ambao wanawapenda. Mimi huko nafikiria kitu, anajibu. Mungu analeta jibu, sababu yeye ni mzazi. Nilikuwa nikielezea wadada fasi tulikuwa tukifanya maombi, nikiwaambia kwamba watoto wadogo wanakuwa wanaweza kupita pale wakaona mimi niko nachukua nikikula kitu kidogo, wanajua kama inaomba wapate, inaomba wapate. Ile ilikuwa ni habari nilikuwa naeleza, nina wajukuu kwangu, wakati wanasikia saa asubuhi niko nakula, nikikula mkate kidogo, wamesikia wanakuwa wakicheza kule nje, wanakuja wanaanza pita pita pale. Mimi mwanadamu naona hao watoto wadogo wakipita pita, natambua kwamba walikuwa kule nje wako wanacheza. Wakati wanakaribia hapa, wana lazima wapate mkate. Mimi najua kwamba hawaniombe, lakini mkate ndio na doge kukua yao pale ni ile mkate, wanapenda wapate mkate, lakini wakati ninawapatia wanatoka wanajiendea. Inaonekana ya kwamba mimi nilitambua hili, mimi mtu natambua ndani ya kama hao watoto wana lazima ya mkate, wakati wanakuja nawapatia na wanatoweka. Sasa baba yetu mara ngapi anajibia kwa mahitaji yetu? Ukishakuwa mtoto wa Mungu, Biblia inasema kama sisi ni watoto wa Mungu, sasa vile inaandikwa ndani ya Yohana wa kwanza sura ya 3, acha tukasome. Sisi watoto wa Mungu. Biblia inasema hivi, kitabu cha Yohana kwanza sura 3, Yohana kwanza sura 3 mstari wa kwanza. Biblia inasema, soma pale kama unapata Kiswahili. Sasa niangalie tena hapa kwangu.
Tazameni ni mapendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo, kwa sababu jinsi alivyo.
Alivyo.
Amen.
Haleluya. Hapa sasa Biblia inatuambia mujue ya kwamba Mungu alituonesha upendo, alionyesha upendo kwetu sisi. Anasema Mungu, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Haleluya. Upendo gani Mungu alikuwa nayo sisi tuitwe watoto wa Mungu, tuitwe wana wa Mungu. Mungu mwenye aliumba mbingu na vyote vilivyomo, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye ashindwake, Mungu mwenye anaweza. Upendo gani yenye ametufanya sisi tuwe wana wake? Na ile hakufanya leo, aliifanya kabla ya misingi ya ulimwengu iweko. Pale mbele ya mwanzo alikuchagua wewe, amenichagua mimi, akanifanya kuwa mwana wake. Ni upendo ya maajabu, sio wengine, sababu kuna wengine sio wana wa Mungu, ni wana wa wapotevu. Sisi Mungu ametuchagua kutufanya kuwa wana wake. Na mtumishi wa Mungu anasema, tazameni ni upendo ya aina gani? Ile upendo ni ya aina gani? Watu kama sisi, watu wabaya, watu ambao hatukustahili, watu ambao ni watu wenye chuki, watu wabaya, watu wa kufanya dhambi, watu tulikuwa hatustahili hata kidogo, hatustahili. Ilipaswa kuwa ni upendo tu. Mungu anatulokota kumayalala, anatutosha mbali, anatutosha mafasi mubaya sana kumayalala. Vitu vichafu vilikuwa kumayalala, anatutosha huko, anatusukula kwa damu yake, anatutengeneza na anatuonesha kama sisi ndio watoto wake. Ni upendo gani? Ni upendo ya ajabu sana kututosha kule kwenye tulikuwa mahali mbaya sana. Tulikuwa hatuko watu wazima, tulikuwa katika dhambi, shetani alitumifikisha mahali zote, lakini upendo ya Mungu ambayo inapita akili yetu, inapita ufahamu, upendo wake inatufanya sisi tuwe wana wake. Sisi watu wabaya, sisi ambao tulikuwa tumpendi, imeandikwa ndani ya kitabu cha Waroma ya kwamba sisi tulikuwa adui wake. Mungu anapenda adui. Ni upendo aina gani? Na Biblia inatuambia tuwe na upendo kama Mungu, tupende na adui zetu. Upendo inaonekana ni wakati yenye mtu mwenyewe unajua kama huyu anaweza hata kuniua, lakini umpende sababu na yeye pia alitupenda. Unaona upendo ya ajabu, upendo ya Mungu, yaani Yesu Kristo, ilimtuma mpaka na pale kumsalaba, kwenye alikuwa kumsalaba. Benyewe wamemtendea ujeuri, wamemuua, wamemtemea mate, wamempiga fimbo, wamelima mgongo yake, damu ilidondoka fasi yote. Walimtemea mate, wakamdharaulisha, wakavua manguo yake yote. Upendo yake ilikuwa mpaka na kumsalaba. Wakati yenyewe alisema, Baba wasamehe. Unaona upendo ile aina. Kwenye angeweza kusema hao wakufe sababu wamenitendea ujeuri, wamenitesa, wakufe. Hapana, mekumsalaba, hapo kumsalaba pale wale watu ambao wametendea mabaya, anasema Baba wasamehe, wasamehe. Mwa hali yenyewe alikuwa nayo, na ile ile upendo yenye Mungu alikuwa nayo ndani ya Yesu Kristo, inabidi sisi Kama vile watoto wa Mungu tuwe nayo pia, tupende adui wetu, tupende wenye kutuchukia wote, tunawapenda. Ndio ile upendo yenyewe Biblia inasema ni upendo gani ya aina gani yenye Mungu ameweza kutupatia. Ile upendo ameionyesha kwetu sisi ambao tulikuwa maadui kwake, sisi ambao tulikuwa tumupende, yeye ametutafuta na ametufanya wana na warithi katika ufalme wake. Na ufalme wa Mungu ni aina gani? Sio kama hii ya dunia. Tutarithi ufalme wake. Jiulize ndugu, tutatawala pamoja naye. Utawala ya aina gani? Sio kama hii tu tunaona hapa dunia watu wanapigania. Hapana, utawala yake ni utawala yenye na utukufu yenye hatuwezi kupima na vitu vya dunia hapa. Utawala ya hali ya juu sana. Tutaketi pamoja naye tukitawala milele na milele. Tunapata uzima wa milele. Ni kusema mimi sitakufa tena. Haleluya. Mimi sitakufa, wewe hautakufa, sababu umepokea kitu kimoja chenye tunaitwa neno la Mungu. Mungu ni wa milele. Umempokea na ukisha kumpokea utaishi milele, hautakufa kamwe. Ni kitu cha ajabu sana. Utarithi pamoja naye. Ufalme gani? Ufalme ya ajabu. Njoo pale yenye tunasoma ndani ya Yohana 14:14. Ni ahadi mkuu wenyewe Yesu Kristo ameweza kutupatia. Anasema hivi 14 inasema hivi, Yohana 14, Yohana 14. Yesu anasema hivi, mstari wa kwanza anasema hivi, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi pia. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Anaenda, tusifadhaike mioyoni mwetu. Mara mingi tunashughulika na vitu vya dunia. Hivi vitu tunakuwa navyo vitapita. Manyumba, magari, pesa na vitu vyote tunaona hapa visitushawishi. Yesu anasema mioyoni mwenu msifadhaike, naenda kuandalia mahali, ili mahali nipo nanyi muwe hapo. Nafasi aina gani? Tukasoma ndani ya Waebrania, Biblia inasema majengo yenye Mungu amejenga kule ni Mungu yeye pekee ndio amejenga. Miji yenye kuna mabarabara sio kama hii tunaona hapa. Imeandikwa ndani ya Ufunuo kwamba barabara hizo tutatembea kule juu mbinguni ni barabara zenye za dhahabu. Ningependa wewe na mimi siku moja tufikirie kidogo, tupatikane ile mahali. Barabara za dhahabu sio kama hizi tunaona wanatengeneza hapa, muda kitambo zinaharibika, zinakuwa hivyo. Anatuambia msifadhaike mioyoni mwenu. Naenda kuwatayarishia nafasi. Hiyo nafasi wewe na mimi tukue pale. Kutakuwa nyumba zenye hazizeheke, nyumba zenye hazina marangi kama hizi, nyumba zenye zimejengwa na Mungu peke yake. Biblia inasema sababu Abrahamu alikuwa rafiki wa Mungu, Mungu akamwambia Abrahamu, uje hapa nikuoneshe ile mji. Mungu akamuonesha kidogo, akasema unaona mji ile? Mji yenyewe misingi mwingine imejengwa na yeye peke, barabara zenye zinajengwa na dhahabu. Ni hapo Mungu anapenda akisema usifadhaike hivi vitu vya dunia wakati tunavikosa, usihuzunike, usikoe mimi nakosa hiki, nitapata kitu fulani. Vitapita vile vitu vyote vitapita. Kuna kitu kimoja hakitapita, ni neno la Mungu. Na wakati kuna ile neno la Mungu ndani ya moyo na nafsi yako, uko kwanza na uzima wa milele. Ya Mungu ni kitu yenyewe itadumu milele na milele na milele na milele. Biblia inasema itakufaidia nini wewe mwanadamu kupoteza nafsi yako? Ukipata vitu vyote vya dunia, nafsi yako ipotee juu ya vitu vya dunia. Wakupe dunia yote, lakini nafsi yako ipotee, haikufanyia kitu. Ya muhimu ni nafsi yako. Shughulika na nafsi yako. Mungu anapenda shughulike na nafsi yako.
Mungu anapenda kila mtu aishi milele. Mungu anapenda mwanadamu asipotee. Mungu anapenda ukuwe na amani na salama. Na kudunia hakutakuwa amani na salama. Kuna nafasi moja kutakuwa amani na salama tu, ni mwa ile ufalme yake. Anasema tatu, anasema basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Kwenye yeye hapo na sisi tukue pale. Haleluya. Anaenda kutayarisha nafasi, anaendelesha na alafu mmoja akamuuliza Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujue uendako, nasi twajua njia. Twajua njia je? Hatujui kwenye unaenda. Tutajua njia, tutaijua namna gani tufikie ile nafasi? Nadhani kila mtu angejiuliza naye, Mungu, nitafika ile nafasi, ile mji na mimi nitafika hapo namna gani? Yesu anajibu akamwambia, mimi ndimi njia, ni sita, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Mimi ndimi njia, kweli na uzima. Hakuna njia mbili, hakuna njia ingine, hakuna mpatanishi mwingine katikati yetu na Mungu. Sio Maria, hapana. Mpatanishi katikati yetu na Mungu hakuna mwingine, ni Yesu Kristo peke yake. Na ndio maana imeandikwa kwamba tumepewa jina moja duniani na mbinguni na chini ya dunia, na ile jina ambayo inatubidi tuokolewe ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Tunaona ya kwamba Mungu apewe sifa sana kuona kwa hiyo wakati tunaishi ndani amejifunua kwetu kujionyesha kama yeye ndiye Mungu ambaye ni ule ule jana leo hata milele, habadilike. Alianza pale kumwanzo na neno, na leo yuko anamaliza kazi yake na neno, sababu yeye ni neno. Sababu ile inaandikwa ndani ya Yohana sura ya kwanza, hata tumalizie pale hapo, sasa zinakimbia. Tuko ndani ya Yohana wa kwanza, Lito, ndani ya kitabu cha Yohana Injili, Yohana Injili Kiswahili inasema hivi, acha nitafute kwenye iko na Yohana, Yohana, tuko ndani ya Yohana kula tafadhali, kitabu cha Yohana sura ya kwanza 12 nasema hivi: naye neno alifanyika kuwa mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Neno alifanyika kuwa mwili. Ile neno yenyewe ilikuwa inasemeka pale kwa mwanzo, nuru ikuwe na nuru ikakuwa. Ile neno imefanyika kuwa mwili na utukufu wake umeonekana. Mungu ameonekana katika mwili. Mungu ameonekana katika mwili. Ni kweli Mungu katika mwili. Wakati tunasoma ndani ya kitabu cha Timotheo sura 3:16, Timotheo kwanza 3:16, tafuta kwa simu yangu tena hapa. Timotheo wa kwanza 3:16 inasema hivi: na bila shaka siri ya utawa ni kuu, Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulika kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu. Mkifaransa inasema mzuri sana, ningependa ndugu aseme pale Kifaransa. Et la parole a été faite chair
Neno lilifanyika kuwa mwili
Neno lilifanyika kuwa mwili. Et il a habité parmi nous,
na likakaa katikati yetu,
plein de grâce et de vérité.
iliyojaa neema na kweli,
Et nous avons contemplé sa gloire,
na tukauona utukufu wake,
une gloire comme la gloire du Fils unique venu du Père.
utukufu kama vile utukufu ya mwana pekee anayetoka kwa Baba.
Sasa tunaenda kwa Timotheo, tukikamata hii andiko na hii kupitia fasi moja, Timotheo wa kwanza 16, nataka kusoma Kifaransa na wewe kutafsiri hivyo, sababu inasema vizuri sana kwa Kifaransa, Kiswahili inakuwa Timotheo wa kwanza 3:16 nasema hivi: et sans contredit, bila shaka, le mystère de la piété est grand.
Na bila shaka siri ya utawa ni kuu.
Dieu a été manifesté en chair,
Mungu alidhihirika katika mwili,
mwili, justifié par l'Esprit,
akihesabiwa haki na Roho,
vu des anges,
akaonewa na malaika,
prêché aux nations,
akahubiriwa kwa mataifa,
cru dans le monde et élevé dans la gloire.
akaaminiwa katika dunia na kunyakuliwa katika utukufu.
Ile ndio kweli. Siri ya utawa ni kubwa sana. Mungu kumbe alionekana katika mwili, alihubiriwa hapa kudunia, akanyakuliwa katika utukufu. Ule Mungu mwenye aliumba mbingu na vyote vilivyomo alionekana katika mwili, akahubiriwa, watu walimgusa hivi na mkono, walimupapasa. Ule Mungu mwenye yeye hawezi kuenea mbinguni na hapa kudunia hawezi pata nafasi. Hakuna nafasi ya kumtia Mungu hapa kudunia, hakuna nyumba tunaweza kumjengea, haiko hapo. Mungu ni munene sana, mbingu na nchi hawezi kupata nafasi ya kukaa, lakini imependezwa Mungu sasa, ule mwenye ana nafasi mbinguni ya kukaa na kudunia hakuna nafasi ya kumtia na hakuna nyumba tunaweza kumjengea. Ule Mungu mkubwa, Mungu munene sana, imempendeza sasa afanye makao ndani yetu. Ni kitu cha ajabu, cha kushangaza. Ule Mungu mwenyewe hatuwezi kumjengea nyumba nzuri hapa kudunia. Ule Mungu mwenyewe hawezi enea mbingu, hawezi enea hapa kudunia, hana nafasi. Me amepata nafasi moja, amependezwa. Mungu amependezwa kukaa ndani yako, awe kiongozi wako, awe na utukufu ndani yako, ajitukuze ndani yako. Ni Mungu mwenyewe. Sawa vile mtumishi wa Mungu anasema pale kama ni upendo ya modeli gani, ya aina gani, bado sawa sie Mungu aende ikae ndani yetu. Mungu amechagua kuketi ndani yetu. Ni kusema Mungu katika roho, Mungu ambaye ni roho, Mungu ambaye ni munene sana, Mungu ambaye hapatikani mbingu na kudunia. Ule Mungu amependa leo makao yake aifanye ndani mwako. Ni jambo la kuhitaji, kila mmoja wetu angependa ule Mungu hakika akae ndani mwangu, akae ndani mwako, na awe kiongozi katika maisha yako, na hapo utakuwa na amani na salama. Lakini sasa ule Mungu mbele aingie ndani ya maisha yako, ndani ya roho yako, anakuwa na kitu kenye anatulomba ni kwanza kuamini neno lake. Tulisoma ile siku Biblia ilituambia ndani ya Mathayo ya kwamba ni kusikia kwanza, kisha kusikia. Atakayeamini na kubatizwa ule mtu ataokolewa. Ni kusikia, kuamini, kubatizwa na unaokolewa. Na ndio maana kanisa yake pale kwa mwanzo, wakati alianza kanisa yake ya Mungu, juu kanisa ya Mungu ni moja tu, hakuna makanisa mbili. Ile kanisa yake wakati alianza pale kwa mwanzo, ilianza na neno. Neno lilihubiriwa, mhubiri wa kwanza ni Petro. Na wakati alihubiri ndani ya Matendo ya Mitume sura ya 2, hatusoma wakati umepita, 37, mhubiri wa kwanza alihubiri neno la Mungu, akahubiri Yesu Kristo, mioyo ya watu ikaguswa. Na wakati mioyo ya watu iliguswa, ile siku watu wakasema tufanye nini? Tufanye nini? Waliuliza tufanye nini? Petro akawaambia mtubu dhambi zenu. Kutubu dhambi ni kusema unaacha vyote vyenye ulikuwa unafanya, vyote vyenye shetani alikuwa anakutumikisha ndani, unaviacha, na pale sasa unabatizwa mu maji mengi mu Jina la Yesu Kristo, na kisha unapata ahadi kubwa sana, unapokea Roho Mtakatifu. Ndio ile tunasema hapa, Roho ya Mungu ndani ya moyo na nafsi yako, unampokea ndani yako na anakuongoza katika maisha yako, na kwa pale sasa unakuwa mtoto wa Mungu, chochote unalomba unakipata, sababu Mungu ni ndani yako. Tunamalizia hapo tukiinamisha vichwa vyetu tukiomba Mungu. Mungu, asante kwa muda mchache umeweza kutupatia tuweze kusikia neno lako, neno ambalo liliumba mbingu na vyote vilivyomo na dunia. Mungu, tunaamini ya kwamba hili neno lina nguvu leo ya kutubadilisha. Hili neno linakuwa la kuleta faraja kwetu. Hili neno linaokoa. Hili neno linaponya. Asante Baba kwa hiyo wakati mchache tumepata kusikia neno lako. Tunaamini Mungu, wakati tumesikia, tumelikubali, ruhusu likae ndani ya mioyo na nafsi zetu na liweze kuwa kiongozi wa maisha yetu yote. Asante Mungu, kila sikio ambayo imesikia neno hili libarikiwe na wewe. Ninaamini ya kwamba mwenye kuwa na shida yoyote hapa, tunakuwa na shida sote, wewe unaleta suluhisho. Ruhusu wandugu na wadada ndani ya mioyo yao wakiwa na shida mbalimbali, ulete jibu na kwa yote sifa zikurudie milele. Mwenye mgonjwa, mwenye kuwa na mwili yenye kumsumbua na magonjwa, wewe ni mganga wa kweli, umguse apokee uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Na mwenye na hayapata wokovu, umuokoe Baba, umuite akusogelee. Asante Baba, tunapenda tutoke hapa na amani na salama yako, na kwa yote sifa zikurudie milele, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Ndio, tunashukuru Mungu, naona ametufikisha hapa salama. Basi nilialika mtu mmoja asubuhi, lakini amefika, lakini naona ametoka tena, sijui sababu gani. Niliamka tu asubuhi, Mungu akaniambia ulamuke, mtu mmoja anangoja pale nje umpatie karatasi ya aliko. Mimi nalamuka naangalia mtu yuko pale ananisalimia. Nikamwambia Mungu anakupenda. Nashangaa vraiment ametoka ameenda mbele ya wakati, nilikuwa napenda nishuhudie Mungu pale. Sijui kama sijui iko saa ni motari anatoka anaenda mbele, nilimgeuza amekuwa na kiti pale. Nikampatia ile aliko. Akasema ninashangaa Mungu ananiambia nikuje hapa, yeye ndiko ananiambia. Sasa ninakuona unatokea unaniita. Sasa niambie nifanye nini? Sasa nakupatia hii aliko, Yesu anakupenda, twende kanisani. Ni wapi? Inaandikwa kwa ile karatasi ile kidogo tu, mpango iko pale. Tutakusanyika pamoja. Nilimpatia, na kweli amefika, sijui nimpa namba yangu kama ataniita, peut-être anakuwa na shida. Lakini nilishangaa na mimi. Nikasema na mimi silamuki yake asubuhi. Lakini sijui namna inapatikana hapa na wewe unatokea unaniita. Basi Mungu amshughulikie. Amefika nyuma na anatoka tena mbele, basi Mungu atamshughulikia. Asante, nadhani ni ninyi, ni wajibu wenu kualika watu. Sisi tunakuwa na shida moja, tunapenda watu wakuje, na wenyewe wanapaswa kufanya ile kazi mara mingi ni nyinyi. Muko wengi hapa, tunakuwa wengi, unaweza alika watu. Mimi peke yangu niko nafanya saa moja, nazunguka nikialika alika watu, kuzungumza nao. Kama unaweza alika mtu mmoja kwa siku ya Jumapili kama hii, mmoja tu, mmoja tu, utakuwa umefanya kazi ya ajabu sana mbele ya Mungu. Kumleta hapa tu mmoja tu. Hii juma leo tunasema nini? Napenda ile juma ile ni moja tu, mtu mmoja tu afike. Nakumbuka siku moja, hata nilete ile nani ushuhuda. Nilifika fasi moja nikaenda kuhubiri huko. Nimefika kwa pasta na keti hapo, pasta watu wakaanza kunisalimia hapo, dada mmoja na mume wake. Nikawasimulia sasa nimekuja hapa, ninyi mlikwisha kuamini, lakini napenda wasioamini ndio wakuje kunisikia. Ase tutafanya ile kazi. Sasa wakati walitoka na mimi na pasta na ule dada na mume wake, tukapenda tuwasindikize. Tukafika kwenye duka ya mtu mmoja yuko pale anajuana naye. Ule Akamwambia sasa, papa, mtumishi wa Mungu huyo amefika. Sasa si ungekuja kumsikia? Ule baba akasema, huko kwenu mnakawia sana, mimi siwezi kufika huko, mnakawia sana. Akamwambia sasa tutafanya hivi. Nauza, mimi najua wao waunye pombe. Sasa napenda utakuja kwangu asubuhi na nauza hapa nani soda mbili hapa, akauza soda mbili. Hizi soda utazikunywa kwangu asubuhi, na mimi natafuta enda uza chakula, nitakupigia asubuhi utakula, na mimi nakupatia hii. Sasa kama ilikuwa ni $2, nakupa hii $2, utalipa transport. Akampatia. Ule baba akasema, kweli nitakuja, nitakuja, nitakuja. Ule dada akaenda akafanya hivyo hivyo, akapika chakula. Asubuhi ule papa akakuya, akakula. Mimi kwa sijui ile tena, ninahubiri, nilihubiri siku ya Jumapili kama leo, nahubiri. Ule papa alikuwa nishakuja na ule mama. Wakati nilisema nani ule mwenye amesikia sauti ya Mungu na anapenda kubatizwa katika maji mengi kwa jina la Yesu Kristo, ule baba peke yake tu akakuja pale mbele akasema mimi, mimi, mimi. Na ule mama akalalamika kule, haleluya, Mungu apewe sifa. Ameleta Yesu kwa Kristo, naye amehubiri sawa mhubiri. Hakika nimelipa tiketi kutoka Goma mpaka hapa, nadhani $500 zimeenda. $500. Sikuja kufanya kitu kingine, sikuja kufanya, lakini nini inawabidi lipa hata $1 tu kuleta mtu au mbili, mtu akuje tu hapa, utakuwa umefanya kazi ya Mungu na Mungu atakulipa. Nimependa kuwapatia ile nikiwa na ile experience
Mazoezi.
ile mazoezi, kuona ya kwamba mara mingi wakati watu wanafanya vile, watu wanakuja, ni ninyi mnafanya vile, wanakuja na Mungu atawalipa. Umetoa, umejitoa kwa ile tu, unasema ile chuma ile mtu mmoja, kama utaleta 10 basi ubarikiwe. Mmoja kwanza tu. Mimi nakumbuka ndugu mtumishi wa Mungu Branham ndani ya mahubiri, sio kwa kamata muda. Un prophète qui rugit,
Nabii ambaye anakasirika.
mnabii ambaye anakasirika. Zile nadhani page
Ukarasa
ukarasa za mwisho mbili hapa tatu za mwisho pale, kama unasoma ndugu Branham anasema nahuzunika sana kuona mimi sialika watu kwa kanisa, na pale wanatia entre guillemets, vile wanasema ndugu Branham anatoka kumimbari anakuja piga magoti pale mbele akilalamika, anasema Mungu nisamehe, mimi sialika watu kwa kanisa. Na wengine wakatoka pale nao wakalomba msamaha, Mungu tusamehe, hatulete watu kwa kanisa. Hivi viti havipaswi kuwa vile hapa, na sisi tuko tufanye kazi ya Mungu. Na nini mpaswe kufanya kazi ya Mungu? Utalipwa mshahara ile iko. Tazameni sasa niwaambie, ule mama ule mwenye alika ule mama ule mwenye alialika ule baba ule, niliulizaka habari zake, habari za ule dada hapa, sasa ule dada mbarikiwa sana, hakuwake tena hapa, amekwisha kuwa Bukavu, ana duka kubwa na bwana wake amepata kazi kwenye kama nani hii vitu ya UNICEF. Hakuwa tena hapa, mbarikiwa sana, Mungu amemlipa. Ni basi unaona kama Mungu analipa, me ifo kushughulika na kazi yake. Sasa vile Yesu alisemanga, mimi angali mdogo miaka 12, wakimtafuta Maria anamtafuta, anasema Mungu mnanitafuta, hamjui kama mimi ninashughulika na kazi ya baba yangu. Kazi ya baba yake alikuwa akihubiri ndani ya kanisa, alifanya kazi ya baba yake miaka 12. Lakini sisi mara moja tunaregea. Ninapenda muwe nguvu, mfanye hii kazi, mfanye kwanza mazoezi, mtaona maajabu. Mungu atawatendea mambo. Hivi Mungu awabariki sana kwa usikilivu mwema. Tunaishia hapo. Basi ndugu atakuwa mwenye kutuongoza katika wimbo, na mimi natafuta kwanza mbele wimbo ikuwe niombe Mungu ili tuweze kuenda na amani na salama. Mwenye kuwa na shida na ugonjwa ataweza kutia kidole juu, anapenda tumulombee, anatia kidole juu, nitaomba hapa sasa hivi. Tunainamisha vichwa vyetu. Mungu Baba yetu mwenye rehema na upendo, Tazama, tunakuja mbele yako tukiwa na mahitaji. Tunaamini ya kwamba wewe unaweza yote. Sasa Baba, vidole vimenyoshwa na ni wewe unajua chenye kuwa ndani ya mioyo ya ndugu na wadada. Mwenye kuwa mgonjwa, katika jina la Yesu Kristo, pepo mchafu za magonjwa niko nazifukuza zitoke katika jina la Yesu Kristo, na dada na ndugu apate afya. Mwenye kuwa na shida na anapenda apate suluhisho kwa shida yake, mmoja mwenyewe anataka msaada ni wewe Yesu Kristo. Sababu gani? Sababu wewe kwako yote inawezekana, hakuna chenye unaweza kushindwa. Ruhusu Baba, shida za wandugu na wadada, wewe ukuwe suluhisho kwao, na wakati utajibu hapa tutakushukuru, tutasema upewe sifa. Asante, tunaziachilia mikono yako. Sifa, shukrani, nguvu, utukufu ikuwe wako milele. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba tushukuru, amen. Basi twende na amani na salama ya Bwana wetu Yesu Kristo, amen. Mungu awabariki sana.